الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ولا ما قرأناه من القرآن العظيم وما شهدناه وما عملناه يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمن إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عد ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا، إلى آخر الآيات المقروءة. ورفعنا, tukainua, fawqahum, juu lao, nini? Tura, jabali la Tur, ile watini wazaituni waturi sinina. Warafana, tukainua, fawqahu, juu lao, tukalinua nini? At-Tur, jabali la Tur, bimithaqihim, mafahamu, kwa yale ahadi zao, ahadi yetu na wao tuliahidiana na mfungamano yetu na wao, mafahamu. Wa kunna, na tukasema, lahum, kuambia wao, udkhulul baba, ngieni, mfahamu, albaba, mlango, mafahamu, mansubu binaz'i alkhafif, wa kunna adkhulu fil babi, mafahamu. Famidakhala itaka dharfia, sio itaka fi, mafahamu. Kwa hiyo hapa na takdiri hapa itakuwa hii ni mansubu binaz'i alkhafidh, asluhu wa kunna lahum udkhulu fil babi sujadan, ilhali hala konikum sujadan, ni wenye kusujudu, maana yake ni wenye kuingia kwa udhalilifu. Wa kunna lahum, tafsiri kwanza, wa kunna lahum, tukawaambia wao, la ta'du, msitupe mpaka. Kutupa mpaka ni kufanya mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu, atupa mpaka maana yake la ta'du, msitupe mpaka, mafahamu ndio asili yake i'tadan, kufanya wadui, mafahamu ni babu i'tadan. La ta'tadu, msitupe mpaka, fi sabti, katika ile siku ya Jumamosi. Wa akhadhna min, tukachukua kwao, mithaka, mafungamano, ahadi, mafungamano, ahadi, ghalidhan, ilo ngumu sana, ilo mzito sana. Hapa tuko katika kuwaeleza Mayahudi na sifa zao Mayahudi, namna walikuwa pamoja na mtume wao wakimpeleka mbio pamoja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mwa sifa zao kalizungumza jana ni nini? Nikutaka kwa Mungu wamuone wazi. Katika miongoni mwa sifa zao tukaeleza kwamba kufahamu, wakachukua kigombe Ndama wakafanya ndio Mungu wao. Mafahamu? Pamoja na kwamba wameongozwa na Musa, Nabii Allah Musa, na kuwapa sultana mubina, hoja ilo wazi, dalaili zilo wazi za kumuonesha kwamba yeye ni mtume na yale muujizati aliyofanya ile waongokee, lakini wakawa wao hakuongekea. Sasa ndio hao sema warafa'na, tukainua fawqahum, juu lao, at-tur bimithaqihim. Tur hii ni aljabal maruf, Tur Sina, ile pale pahala alipozungumza Nabii Allah Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Lakini hawakuweza kuitekeleza ile ahadi ambayo kwamba walikuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Na kule wapo wake ile kitabu an yakhudhu, wakichukua kile kitabu, zile alwahi au zile Taurati, ma unzila ilaihi, wazifanyie kazi yale ambayo kwamba walioteremsha wao katika ile kitabu cha Nabii Allah Musa alayhi salam, bikuwa, kwa nguvu, kwa msimamo, mafahamu, kwa himma, bikuwa, kwa msimamo, bikuwa, kwa himma, nafahamu, na msimamo na himma na hakika, wayamalu bihi, waifanyie kazi, mafahamu, ile Taurati na alwahi, mukhlisina, ila hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakawa wakaipotoa, wakawa hakuifuata kwa tabia zao. Mwenyezi Mungu akaona ngoja niwashtue sasa, akalisumua, lugha kikwetu kusumua, sijui kung'oa, wafahamu, mwatakwao ni mwana haramu, akasumua, wafahamu, akaling'oa. Kung'oa kwetu kusumua, usumue huyo mti, maana ung'oe huyo mtu. Tumefahamiana vizuri eh? Warafa'na fawqahum tura, tukarusha jabali likainua mpaka juu, unalitizama ile, mafahamu, ile jabali, na wakaogopa sasa hapa tukiteteleka tusifanye jabali litatusagasaga, mafahamu. Mwenyezi Mungu akaona ndio sasa nionyeshe miujiza madii, sasa wayaone haka hili sasa hivi hivi. Uliona ile jabali limetoka katika ardhi, limepanda juu lao, limewaekelea wao, tena liko karibu karibu, liko mbali sana, liko karibu karibu na wao wale. Walipomia wale basi walirudi nyuma wakababaika, mafahamu, basi tumekubali hayo mambo kwamba mfahamu pale haithu imtanau, wakati walipokataa kuilazimisha na zile ahkami za Taurati, mafahamu, na wakadhihirisha zaidi zaidi kutofuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo akawa, lakini likashuka lile, liposhuka lile, msimamo wao ni ule ule msimamo wao mtu, mafahamu, tabia huwezi kuiwada, tabia yako ni ile ile, huwezi, mafahamu, wadhihin, bali ni tabia yao ya ibaa, tabia yao ya kwenda kinyume, tabia yao ambao kama fi kulubihim maradhun, katika nyoyo zao imeshangia maradhi, mafahamu, huwezi kuwata. Mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfi ala an-nas, tabia haiwezi, lazima tabia itaitokeza. Kila mmoja na tabia zake habibi, eh? Wengine tabia zao ni wakali, mafahamu, eh? Wengine tabia zao ni warahimu, wengine tabia zao ni bakhili. Kila mmoja ana tabia zake katika maisha. Mwenyezi Mungu akomba pamoja, kila mmoja amempa maisha yao, lakini haya maisha yao walikuwa nayo ni taanutan wa ibaa imtithali amrillah, mafahamu, ni taanutan na inadi na kujiziwilia na kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiwa hakiongoki hakiongoki tu habibi, atoka akifanya vipi, wama alaika illa albalagh. Namna walioonyeshwa wameujiza, namna walioonyeshwa ayati, dalaili, mambo mbalimbali kutoka wakati wa Firauni mpaka kuja huko mpaka wamefika hapa, waonyeshwa zile nyoka, kaonyeshwa nini mkono kutoka, kaonyeshwa kila mbalimbali zile bahari, akaipiga Nabii Allah Musa kwa fimbo yake, ukatoka njia 12 katika ile bahari ambayo kama ni Naharu Nil, mafahamu, kaonesha miujiza kama yale, lakini msimamo wao ni ule ule. Waman hitada fa inama wadhihan wadhih. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini msimamo wao ukawa ni ule ule.
Hawakurudi nyuma. Wa kunna lahum, tumefahamiana, tukawaambia wao la ta'du fi sabti, ndio wa kunna lahum udkhulu albaba sujada. Lingine hilo tabia hizo. Wa kunna lahum, tukawaambia wao udkhulu albaba, ngieni hunu mlango wa Bait al-Muqaddas, sujadan, ilhali ya kwa unyenyekevu, si kwa kusujudu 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 hapa. Sujadan alikon khadhiina mutadhallilina, mafahamu, mumtisi ruusihim, mafahamu ruusikum, ngieni ilhali ya kuwa unyonge na kujidhalilisha na inkisari kulubikum, mafahamu, na umeinama chini kwa sababu yani ya taadhiman, mafahamu, taadhiman li amrillah wa taadhima lihadhihi alqarya, na kuadhimisha hiki kitongoji alikotukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni nini? Baitul Muqaddas, mafahamu, mungie kama namna alifanya Mtume Muhammad alipoingia Maka kufathi Maka, namna alioingia, hakuingia hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali aliingia na huko mutawadhi na ameshashinda ameshashinda anga fathi. Sasa hii ilikuwa ingie ni jabara anida, mafahamu, na kifua mbele, lakini pale pale kukumbuka zile taadhimu ya Mwenyezi Mungu na ile fatha aliyoipata ni kwa sababu ya Allah, basi anamshukuru, ile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya ni mnyonge, akainamisha kichwa chake na huko anapita katika njia mpaka kufika katika Kaaba. Allahumma salli wa sallim alayhi. Pale ndipo pahala pa kujinaki sasa, nimshawashinda, niangaliani mafahamu. Lakini aliingia bitawadhi, kwa kunyenyekeza, kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ile furaha ambayo kwamba alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Wakati mwingine ile furaha isikupe kitajamburi, ukufe na tawadhu, mafahamu. Ile neema kupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takawiwe na tawadhu. Katika tawadhu ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiye Mwenyezi Mungu amekupa neema ukatajabbar, mafahamu, kwa kile neema aliyokupa Subhanahu wa Ta'ala, sio hivyo, mafahamu. Uwe na tajabbur, kisha uwe na tahadhar na hadhar. Huu ni mtihani huu, mafahamu. Wengine Mwenyezi Mungu amenipa kama na Nabii Allah Sulaiman alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alipompa ufalme ambao kwamba hakupata ufalme mtu yoyote kama Nabii Allah Sulaiman alayhi salatu wasalam, utajiri, ufalme, tena ufalme wa viumbe wote shekhe, ufalme wa nyama, ufalme wa majini, ufalme wa wanadamu. Mwenyezi Mungu alisema hivi, Mwenyezi Mungu liyabluwani aashkuru am akfuru. Fahamu? Mungu amenipa hii, nimshukuru au nimkanushe? Mafahamu, kwa neema kama hii. Na wewe ndio kama mimi na wewe, Mwenyezi Mungu akitupa neema, tujaribu kuwe wanyonge kwa ile neema, na ndio kuifurahikia ile neema kwa namna na unyonge na tawadhu katika neema kama na mimi. Wa kunna dukhul bah sujada, waliingia Allahu akbar, Allah, waliingia kwa vitako hivi, kutambaa hivi namna hii ndani huko, umeambia sujada ala astaki muhimu, waliingia kwa hivi kama mwenye kwa nini mwesaje kutambaa kwa kitako, samahani, kwa kutambaa mpaka kuingia ndani. Kisha wakamwambia mkiingia kulu hitatum, semani hitatum. Hitat maana yake ni Mwenyezi Mungu atu umeshe madhambi. Wao wakisema hitatun, Allahu akbar, ngano. Inna lillahi wa inna ilaihi walikuwa masambia sana, la la la, sana mafahamu. Huku mwambia mkiingia katika kulu hitatun naghfir lakum khatayakum, tutawasameheni makosa yenu. Mafahamu kwa kusema hiyo hitatun, wakasema hin kwa nuni, hintatun. Mafahamu hintatun kwa Kiarabu ni ngano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio fabadala alladhina zalamu qawlan ghaira alladhi qila lahum, wakabadilisha lile neno walioambia Wakabadilisha namna nyingine, mfahamu eh? Sasa haingiani baada, kabla ya kuingia Muhammadi wala kabla ya kuingia mwambia Musa, inna hauna qaidun, mafahamu eh? Sisi hapa tuko ndani yako kuna kauma jabarina, watu wawezi sheki, ndani yake pana kauma jabarina. Kwa hivyo watu wawezi si bwana, hebu nenda wewe na Mola wako basi tupigane, sisi tutaongojea, mkishinda tutakuja na sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha, mafahamu, hata yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, mfahamu. Wakamwambia maadamu fiha hatuingizi sisi, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun. Nafahamu, huu ndio upasito wao, pasito wao, lugha ya upasito unajua sio? Huu ni mpasito, iko tumia huko. Wa kunna lahum na inadi, upasito ni lugha ya zamani ya Kiamu, nafahamu upasito. Huyu bwana mpasito huyu bwana anaitwa eh? Wa kunna lahum, tukaambia wao na sisi tusiwe kama wao enda kwa kinyume na matako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu tuambia hivi, sisi huenda hivi. Mungu tuambia hivi, sisi twenda, tusiwe hao kama hao, tuchukue sifa kama za hao. Mama walikuwa wao wakishindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa kunna lahum, tukamwambia wao, la ta'du fi sabti, msifanye kutupa mpaka. Kutupa mpaka maana yake kutoka katika mipaka ya Mungu. Fi sabti, katika siku ya Jumamosi. Hiki ni kijiji ambalo kwamba chalikuwa hadhirat al-bahri, kiko karibu na bahari, na kazi zao sana wao walikuwa ni kuvua, ndio kuvua, kuvua samaki. Mafahami. Sasa wakaambiwa siku ya Jumamosi msifanye kazi, siku ya kupumzika, na ni siku ambayo kwamba ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, msifanye kama hilo. Wakatupa mpaka na yawma shuraa shuraa wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ta'tihim hitanuhum shuraa yawma sabtihim. Angalia mtihani, wakamwambia siku ya Jumamosi msifanye kazi, mwelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ila siku ya Jumamosi. Na siku ile ya Jumamosi Mungu akawapa mtihani, ndio huja samaki wengi. Angalia mtihani wa Mwenyezi Mungu ibtilai min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile ambapo kwamba ndio msifanya kazi, ndio Mwenyezi Mungu huwatia samaki tele zaidi. Sasa hila walioifanya wao siku ile ya Ijumaa, siku ile ya Ijumaa kweli, sio siku ya Jumamosi, sio ni Ijumaa, walifukua mashimo makubwa, mfano ile maji yakijaa wale samaki huja vuu. Sasa katika kutoka samaki wako kwa mashimo hawatoki, mafahamu eh? Tumefahamiana, hawatoki. Ndio kuja siku ya pili ndio huja wakawachukua. Nafikiri tumefahamiana eh? Sasa tumesiwaambia Jumamosi tusifanye lakini hila huko akafukua mashimo na matobwe makubwa makubwa mafoma wakatia ndani samaki akijaa, maji yakijaa samaki huja kwenye mashimo. Sasa yakipapa yakiwapa yakipapa kuupa mjua kuupa ni huko nini kupa, maji ya kupa na maji ya kujaa, mafahamu eh? Basi wakafanya hila kumfanyia hila Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kunna lahum la ta'du fi sabti, mafahamu eh? Wakafanya kitu kama hili, mafahamu eh? Kama sisi siku ya Ijumaa, lakini sisi alhamdulillah tunamshukuru Mungu hakutupa mtihani huu kutoka ya Ijumaa zima mpaka jioni, la, yani ni katika saa tu moja tu akatuambia ye idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah wadharu albay'a. Sisi tunapendwa na Mungu sana, basi tu mafahamu eh?
Ijumaa sisi hakukatazwa kufanya kazi, ni ubora, ni bora kwa mtu ambaye kwamba hatafanya kazi aishughulishe siku ya Ijumaa, wafama kwa ibadati, ni bora, si lazima, ni bora asishike shughuli za dunia, shughuli za maisha, ni bora shekhe, si lazima, ni bora kwa yeye yuko katika adhkari au radhi, Suratul Kahfi, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alituambia yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akthiru gani siku ya Ijumaa na usiku wake kuniswalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kusoma Suratul Kahfi. Sisi tumemwambia idha nudiya lisalati min yawmil jumaa, mafahamu saa hiyo idha nudiya ni ule mwadhini, wanazuoni wakatuambia ni ule mwadhini kwa kupandisha khatibu wakati ule, si ule mwadhini wa kwanza ule wa saa 6, sio, ni mwadhini huu wa kupanda khatibu. Kama katika saa ile ni haramu kufanya, nafahamu shughuli zozote, aina zozote ya shughuli wakati kama ule, sababu ukishika ushughuli utaweza kuikosa pale, ni nusu saa tu, masala yamekwisha, mafahamu. Sasa ukishughulisha utaikosea juma, na juma ni wajibu. Kwa hivyo utakuwa umefanya jambo ambalo kwamba asilipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharul bai'a. Na usifanye hila ati ukamweka mke wako dukani wewe ukaja juma, hiyo ni hila hiyo. Wanaweza kufanya bali ukamweka dadako pangine pale dukani, mafahamu, usalie juma, hiyo ni hila hiyo, haifai kabisa, si kama mafahamu, hiyo ni hila umeifanya. Sababu gani? Hurmata yaumi aljumaa, mafahamu, na ihtiramu yaumi aljumaa, sio kwamba ni wewe tu, lakini ihtiramu pia ile siku ya Ijumaa uiheshimu wewe mwenyewe, mafahamu. Wa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, mafahamu. Tayib, ule mwadhini wa kwanza ni wa kuzundua. Ehe, jamaa jiandae, mafahamu. Tumefahamiana, umewekwa ule wa kuzundua. Kama ule mwadhini wa kwanza wa alfajiri ni kukuzundua, ujiandae na swala, mafahamu, ili wa pili uko msikitini, au kabla ya pili uko msikitini. Na hii adhani ya pili aliyoifanya ni Sayyidina Uthman, aliyoiweka ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mafahamu, wakati wa mtume alikuwa hakuna. Wakati wa mtume ni adhani ni moja tu, ni ile ya kumpandisha khatibu tu hapa basi, mafahamu. Lakini alitizama Sayyidina Uthman bin Affan kwa wakati wake, kwa hali ilivyo, na mji umepanuka, mafahamu, na wengine mbali, ikawa ule mwadhini kama ni tanabuh, tambihi, kuzundusha, mafahamu. Tayib, tumefahamiana vizuri, ni tambihi ile, akaongeza adhani kama hii. Tataghayaru al-ahkam bitaghayyuri al-ahwali, zile ahkam henda na kuangalia na hali. Tumefahamiana hali hapa taka sasa iwe hivi ni upendeze, inawekwa ile hali kwa kulingana kule, mafumo. Dunia iko katika hawadith na tatawurat, ni lazima sasa na Uislamu uangalie na ile hawadith na tatawurat zilivyoko, tuzifanye vipi? Tumefahamiana sana, mafahamu kama alisema mfahamu nuzuluhu nuzulu ala alulama baqi wa in kana munqati nuzul. Qur'ani imeona, lakini wanaume wanafanya kazi, mafahamu, mpaka leo wanatoa majauhari, wahi unakuja tu kama tulizungumza juzi, mfahamu kwamba wanazuoni ndio mitume na innahum warathatul anbiya, mitume wako kimajazi mitume wa hakika hawako tena, lakini mitume wa kimajazi wako na wataendelea ila qiyami saa. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo hawadithi ni lazima ziende kwa kulingana na hawali, sio tupinde kule kule sasa mapama, hatuwezi kwenda huko, wala sio Uislamu. Alislamu jamid, Uislamu si jamid. Uislamu haukuganda. Uislamu ni maji, mfahamu, yaenda tu yapanduka kama sio ushuka, lakini sio miganda pale pale, sio jamid Uislamu kabisa. Tumefahamiana sana. Wa kunna lahum la ta'du fi sabt, msifanye taadi, kutupa mpaka Kufanya mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi sabti yawma, siku ya Jumamosi, lakini wakakhalifu. Unafahamu wazi eh? Wakakhalifu amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawajalia kiradatan khasiina. Allahu akbar! Ni kweli walikuwa kiradatan waliishi zama fulani kisha wakaondoka, sio kwa walizaana shekhe, mafahamu eh? Kiradatan khasiina kwa kiradatan khasiina bikadri alazman, kisha wakafa wala hawakuzaa. Mafahamu, sio kama tuambiwa hawa kwamba mwanadamu ni nini, bundudi sijui ni nani wale ha? Ana nyani. Kwa hiyo ni ile tashbihi, wajua ni kwamba mchukua ile tashbihi kwamba mwanadamu amefanana ule, basi ametokea na yule. Hii ni tashbihi, alqiyas walqiyas fasid, mafahamu kiasi hiki.